Naibu Rais William Ruto ameendeleza kampeni zake za kuwarai wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya leo akihudhuria mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Kiambu. Mikutano ya Ruto imejiri wakati viongozi kutoka eneo hilo wanashinikiza wale wanaopanga kugombea kiti cha urais kumteua mgombea mwenza kutoka eneo hilo. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kadri uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao unavyojongea, ndivyo wanasiasa wanazidi kutafuta uungwaji mkono. Naibu Rais William Ruto akikita kambi katika kaunti ya Kiambu
Nyinyi ni watu wa wera, ni wera.
kujipigia debe baada ya uhusiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta kuingia doa.
Yule Tuju na mwingine anaitwa Murathe wanataka kuuza chuma ya Bulbi kwa mtu ya kitendawili. Sasa mi nataka niwaulize, kwa sababu wamesema sasa Jubilee iende kwa kitendawili. Nyinyi mnaenda kwa kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi?
Tumesikia watu ya kieleweke wakisema ati wewe ulikuja hapa kwa mlima bila ruhusa. Huhitaji ruhusa ya mtu yeyote kuja hapa Mlima Kenya, kwa sababu sisi ndio tulikuchagua na wewe ni Mkenya na ni Deputy President wa Republic of Kenya.
Na form ya kupanga uchumi ni bottom up.
Wandani wake kutoka kaunti ya Embu wakieneza siasa zake katika kaunti hiyo, haswa kumrai spika wa bunge la taifa Justin Muturi kushirikiana na naibu rais William Ruto. Spika Muturi ametangaza kuwa atawania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Na tumemwambia aendelee kuongea na viongozi wengine ndio tuone vile tutafika pale mwisho. Na tumemtuma aketi chini na William Ruto waongee. Kama ni mbaya wasipoongea, si waongee.
Tutazungumza na kila mmoja ambaye ni mtu wa nia nzuri kwa Wakenya, lakini muhimu sana integrity ya viongozi, wawe ni watu wanaojali maslahi ya mwananchi. Mtu anajua ukipewa nyadhifa yoyote ya serikali ni ya kutumikia wananchi, sio duka umefunguliwa.
Baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wamejumuika kushinikiza kutengewa nafasi ya naibu rais hata iwapo kutakuwepo na mgombea wa urais kutoka jimbo hilo. Miongoni mwao kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri, mwenzake wa NARC Kenya Martha Karua, Moses Kuria na chama ya kazi Peter Kenneth na William Kabogo, ambapo wanatarajiwa kukutana mjini Naivasha kuendeleza mjadala wa mustakabali wa siasa za jimbo hilo. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tuachane.